Watu wengi walikuwa wakisubiri taarifa ya polisi juu ya tukio la kijana ambaye anafahamika kwa jina la Chaula ambaye ametoweka na taarifa zikielezwa kwamba ametekwa kijana huyo. Sasa jeshi la polisi linafuatilia kutoweka kwa Shadrack Chaula. Jeshi la polisi limesema linafuatilia taarifa ya kupotea kwa Shadrack Chaula ambaye ni msanii wa sanaa ya uchoraji mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani Rungwe. Polisi imesema ufuatiliaji wa taarifa hizo umeanza, hivyo inatoa wito kwa mtu yoyote mwenye taarifa za mahali alipo kijana huyo aziwasilishe kwa njia iliyo sahihi kwa viongozi wa jeshi la polisi ili kufanikisha kuwapata watu waliomchukua kijana huyo ambaye inadaiwa ametekwa. Ikumbukwe Agasti 6 mwaka 2024, Yusufu Sisala Chaula, baba wa Shadrack, akizungumza na Jamii Forum alitoa wito kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kuendelea kumtafuta kijana wake. Akasema akiwa hai tu kwake inatosha, akidai anashindwa kuvumilia maumivu aliyonayo. Kwa hiyo taarifa imekuwa hivyo na maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza mara baada ya jeshi la polisi kutoa hiyo taarifa kwamba atakuwa wapi huyu kijana, na watu wanahimizwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Nataka nikusomee baadhi ya comment wanasemaje juu ya hiki. Anasema sema jamaa wanaona Watanzania hamnazo hivi. Mzee kashasema hiyo roho itaondoka na roho nyingi. Anasema hao hao ndio watekaji na ndio hao hao wanamtafuta. Wao si ndio walioenda kwao kumchukua, alafu sasa hivi wanajifanya wanamtafuta. Anasema mzee Chaula unatuangusha wakinga wenzio, twende ukingani fasta kwa haraka. Anasema roho ya mmoja itaondoka na wengine, mwisho wa kunukuu. Du, heri Magu na Tesa ese. Magu alikuwa hadi uwe kero, sasa ndio na kupoteza huyu picha tu. Nasema ukikutana na unawatag tu Polisi Tanzania. Sijui nacheka nini, ila Mungu tusaidie na utupe uelewa wanao. Anasema nchi hii mimi natamani siku moja nije nifanye kitu ambacho kitakuwa maarufu alafu nipoteze maisha. Anasema sijui nacheka nini. Anasema ngoja nisome comment tu, wanasheria wangu bado hawajamaliza chuo. Anasema no comment. Anasema jeshi letu linahitaji kumpata mtu aliotekwa, that is very bad. Anasema kuchoreshana tu. Anasema nabaki nacheka. Kauli ya kutoweka inatia mashaka, mtu kutekwa waseme tu. Anasema nchi yangu Tanzania, mkuu wa mkoa, mbona hatuoni kauli yako ya masaa 24 kwa ndugu yetu kipenzi chetu Shadrack? Au wewe ndio upande wa yule aliyechomewa picha tu? Anasema hii nchi ni Mungu, kwa nini usije baba? Anasema mrudisheni wai atekwe saa hizi. Anasema he, ni zaidi ya comedy Senga na Pembe. Anasema mnamtafuta mtu mliyemficha, ngoja ni nyamaze maana mwanasheria wangu ana okay. Asa bora ni nyamaze tu, wanasheria wangu bado yuko vacation. Anasema yani una anasema hii ndiyo demokrasia, amani na upendo tunaohubiriwa kila siku Tanzania ya amani. Kumbe chini chini kuna vita vya kutekana wenyewe kwa wenyewe. Tanzania tupendane, stop kidnapping and killing each other. Anasema Yesu Kristo anarudi, tubuni na kuamini Injili. Anasema Max Nzengeli, msambaratishaji wekundu wa Kariakoo, kweli mnafuatilia. Anasema kwani hawajui halipo. Anasema polisi mnamtafutaje kizembe hivyo, kwani kazi yenu nini? Yaani Tanzania hamna usalama, ni tunadanganywa tu. Waliolinda nchi ndio wahalifu namba moja kwa raia. Mtego huo. Anasema kafanana na mzee wake. Anasema mnafuatilia, mimi mrudisheni nyumbani kijana wa watu, acheni mambo yaendelee bana. Anasema ngoja nicheke, Mungu amlinde alipo awe salama. Anasema siasa bana, haya kuna chama kinamtumia mtoto kisiasa, mtajijua jiwe gizani itakalompata ndio huyo huyo. Anasema du, mnafuatilia. Anasema hakuna mnyonge wa milele. Anasema wanafuatiliaje? We need explanation indeed. Anasema akiba Alikiba haya. Kumbe walifanya mtego kumwachia maskini. Anasema katun imeanza, watu huwa hawatoweki tu. Nasema afu na nyie jamii hii habari mbona mmeibeba sana? Hii ni biashara. Kama angekuwa anatakiwa kufanya kitu kibaya hata polisi asingefika. Hii ni habari ya kumchafua rais. Anasema mbona hili la kupotea huyu kijana hawajatoa saa 24 kupatikana kwake? Vyombo vya habari wapo kimya na viongozi wapo kimya, au ndio mmefanya kama ilivyokuwa kwa Sativa? Mungu akawe akamwokoe. Okay. Mungu naomba ushuke sasa. Anasema Tanzania yetu, anasema Samia mitano tena, nani kama mama? Mungu tunakuomba da. Anasema basi nimeamini jeshi letu la polisi linajenga chuki mbaya sana kwa wananchi. Anasema yani mimi nina watoto wananiheshimu, kumbe kuna watu wanatuona machizi. Anasema yeyote ambaye ameshikilia huyu kijana amwachie, na ana kipaji kikubwa mno, anapaswa kuendelezwa kipaji chake. Ni mtoto mbunifu na ni mchoraji mzuri, ana kipaji. Tuwe na hofu ya Mungu, aendelee kuishi. Hii serikali bana, tuamue kuchagua nyingine. Watu wanapoteana na wakati tuna walinzi wa nchi na mali zao, analipwa kwa kodi za wananchi. Anasema kwani mwanzo wakati tunamtafuta walituomba tuonyeshe alipo, sasa hivi waseme yupo wapi? Kama mwanzo nguvu iliyotumika mwanzo itumike sasa hivi. Anasema hawa polisi wanajua wataishi miaka 200. Nasema mbona kipindi amefanya tukio alipatikana kiurahisi? Kwa nini nguvu iliyotumika kumsaka kipindi anakosa kumkamata isitumike hiyo hiyo kumtafuta mtoto? Anauma ndugu zangu. Anasema imekuwa isidingo. Anasema mnataka kusema huyu jamaa akapotea au katekwa kwa sababu ya fedha? Mbona mheshimiwa akakaa kimya na halizungumzii? Mbona kabla ya kuchana picha ya mtukufu mbona hakutekwa? Kuna kitu mnatufanyia nyie, ndio watekaji. Nisipoongea ipo siku mtaniteka na mimi. Anasema futuhi. Anasema mimi nisiwe tu muongo, kama kuna kitu sina imani nacho kwa sasa ni jeshi la polisi. Anasema mkimaliza mfuatilie na Yanga, kwa nini anamfunga Simba? Aisee, mbona kama au basi. Anasema siku ile alipatikana ndani ya masaa 24, leo tunaomba wananchi tutoe taarifa, kwani mnatuchukuliaje? Anasema Tanzania wanapelekwa kama mazwazwa. Anasema alichoma picha, alitafutwa akapatikana, amepotea, tusaidie kumtafuta, ngoja tuanze msako. Anasema mbuzi kwa Bwana Heli, shamba la Bwana Heli. Anasema acheni vituko da. Anasema mzee Chaula kashatoa tamko, sasa kazi kwenu bana. Comment zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho kimetokea kwa huyo kijana Chaula. What's your comment? Tuachie hapo sasa, kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.